Mambo yamebadilika, mambo sio kama ilivyokuwa miaka hiyo hapo ambapo walikuwa wanaishi babu zetu pamoja na wazazi wetu. Sasa hivi dijitali, malengo pamoja na juhudi binafsi ndo vitu ambavyo mara nyingi vinafanya kazi zaidi. Aslay ageuka kuwa dingi mtoto. Of course, Kanami has billion.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
Ama umekwisha kututembelea,
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi.
Tanzania, ndani na nje ya Tanzania.
Tanzania.
Subscribe.
Leo ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 6 2018, HBTV imeweza kupita kwenye page ya Instagram ya Aslay Isihaka kama inavyosomeka kwa jina la Aslay Isihaka. Kwenye akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti yeye akiwa kwenye au amekaa juu ya gari fulani hivi kali sana, na pembeni ukiwa ni mjengo wake wa ghorofa moja, yaani nyumba mbili ambazo zimepandana, ghorofa ya kwanza ikiwa iko juu kabisa na floor chini ikiwa ndo nyumba nyingine ambayo inahusika. Na kile kikubwa ambacho Aslay aliweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, alijiita kila hatua huwa ina dua, hashtag @dingi mtoto, yaani kila hatua ambayo Aslay anapitia huwa inahitaji dua kulingana na imani ya mtu halisi. Mara baada ya Aslay kuposti hicho kitu, ghafla comment zilimiminika kama mvua. Ndani ya muda mfupi tu alikuwa na comment zipatazo 447, na huku likes ama watu ambao waliweza kupenda kile alichokiposti walikuwa wanapata zaidi ya watu 33,995. Na kikubwa zaidi, Aslay aliendelea kuweka posti nyingi ambazo zilikuwa zinahusiana na kile ambacho aliweza kukiandika ama kukipiga picha kwa wakati ule, akawa ameposti kwa namna nyingine zaidi. Na hapa kwa ghafla alikuwa amejipatia zaidi ya watu 34,790 ambao tayari walikuwa wamependa ile picha. Hii ni picha nyingine pia, na Aslay Isihaka akawa amepata comment zaidi ya 405, na kizuri zaidi ni kwamba alichokiandika kilikuwa kina ujumbe mzito kwa Watanzania ambao walikuwa wanajaribu kupita kwenye peji kama hizo, na wale ambao hawajafanikiwa kupita wakawa wamefanikiwa kupitia hapa HBTV. Aliandika, mambo mawili tu huonesha picha yako halisi. Cha kwanza, subira yako ukiwa huna kitu chochote kile kwenye maisha yako. Cha pili, mwenendo wako pindi unapokuwa una kitu. Ndio vitu ambavyo vinaweza kukuonesha wewe ni mtu wa aina gani. Aslay of course ameonesha ni kwa namna gani ambavyo mafanikio yake yameweza kuwa na nguvu na ni kwa namna gani pia ambavyo ameweza kuvipata kupitia posti zake mbili tu. HBTV tumeweza kuconfirm ya kuwa Aslay ni moja kati ya mamilionea wadogo zaidi ambao wako kwenye ulimwengu wa mziki wa Bongo Flava. Sema kitu kupitia Aslay Isihaka. Hapa HBTV tutakuwa moja kati ya watu ambao tuta like kile ambacho utakuwa umekiandika, na huenda pia tukareply kile ambacho umekiandika. Of course mambo yamebadilika, mambo sio kama ilivyokuwa miaka hiyo hapo ambapo walikuwa wanaishi babu zetu pamoja na wazazi wetu. Sasa hivi dijitali, malengo pamoja na juhudi binafsi ndo vitu ambavyo mara nyingi vinafanya kazi zaidi. Aslay ageuka kuwa dingi mtoto. Of course, Kanami has billion.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
Ama umekwisha kututembelea,
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi.
Tanzania, ndani na nje ya Tanzania.
Tanzania.
Subscribe.